Mwa, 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 mwa.
Hello?
Hey, Chanzu, habari gani?
Aro, mzuri sana.
Nakupiga kutoka Radio Jambo, ni Gidi hapa. Umetuma ujumbe ya patanisho hapa.
Nimetumako tu sahi.
Na simu yako iko sawa kweli ama kuna shida?
Simu yangu iko na shida kitoko, ile mzuri bibi yangu alibebako.
Basi ongea kwa sauti. Nini ilitokea ndugu yangu?
Sasa mimi ulipo tarehe 11 Gidi.
Huwa mnalipwa tarehe 11.
Sasa vile nililipa, nikakujako kwa nyumba nikampatiako pesa zote. Ndio alipe nyumba na afanyako shopping, si unaelewako Gidi. Lakini sasa bwana, mimi sikujuanga kwamba ako na deal ingine amepanga. Sasa vile nilitokako kazi following day, kufika tu kwa nyumba jioni kwenda kufungua nikapata hayuko. Kujaribu tu kumpigiako simu hakushika Gidi, nikajuako hapo nilioa mwizi.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Kuongea tu kweli bwana, sijui yako wapi.
Sawa. Kwa hivyo unasema haujui mahali mkako yuko na ungependa ndio tumpigie ili aweze kurejea nyumbani, eh? Okay, kidogo tunamtafuta.
Je, bwana mjaribu tu juu hata kama alifanya hivyo mimi nampenda yako tu sana.
Mke ameenda.
Hawa wanawake jamani. We bwana Chanzu,
Yes, Gidi.
ongea na mke wako tafadhali.
Oh, hello my hidan gemo tarafieng must be grantelio.
Ati my what?
My hidan gemo tarafieng must be grantelio.
Hiyo ni nini?
Yeye anaelewa, yeye anaelewanga.
Twende kazi.
Oh, my hidan gemo tarafieng must be grantelio nakupenda sana.
Jamani, unampenda kama nini?
Yaani tu nampendako tu kama nyama choma tu ikiwa imechomwa vizuri tu hivyo hadi mafuta tu inatiririka.
Ile nyama choma imewekwa na kachumbari ya avocado, si ndio?
Yes sir.
Sasa hapo hapo. Haya, bwana Chanzu. Mwa, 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 mwa.